Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kuamsha ushindi wako, maombi ya kuamsha baraka yako, maombi ya kuamsha kile unachokihitaji katika Mungu. Biblia inasema alituketisha pamoja na Kristo, akatubarikia kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Maanake baraka zote zipo kwenye ulimwengu wa roho, zinasubiri uthibitisho wa kutokea kwenye ulimwengu wa mwili. Kama unaandika somo linaitwa maombi ya kuamsha baraka zako, maombi ya kuamsha ushindi wako. Mimi nimeandika maombi ya kuamsha ushindi wako. Kuna ushindi unaohitaji, huo ushindi unahitaji kuamshwa. Kama unaandika, uwe na daftari yako karibu, taenda haraka haraka kidogo ili tukaombe. Lengo langu uelewe na Mungu analo kusudi la ajabu. Maombi ya kuamsha ushindi wako. Ngoja nianze na hii mifano mitano ili unielewe kwa haraka haraka. Mfano wa kwanza kwa anayeandika, Mungu aliamsha roho ya Zerubabeli na Joshua ili wakamtumikie. Wale watu walikuwepo, lakini walianza kutumika pale ambako Mungu aliamsha roho zao. Hagai sura ile ya kwanza mstari wa 14. Hagai sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 15 nitasoma. Hagai sura ya kwanza mstari wa 14, neno la Mungu linasema, Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho zao mabaki wa watu. 3 mstari wa 7 kuna kitu neno la Mungu linasema. Sura ya 3 mstari wa 7 wa kitabu kile cha Yoeli, Biblia inasema, tazameni nitawaamsha watoke wapatoke mahali mlipowauza, nami nitawarudisha mahali nitawarudishia. Naomba nirudie. Yoeli sura ya 3 mstari wa 7. Tazameni nitawaamsha wapatoke mahali mlipowauza, nami nitawarudishia malipo yenu juu ya vichwa vyenu wenyewe. Hili ni andiko la unabii linalohusu wana wa Israeli. Wana wa Israeli, kama unasoma historia, baada ya mwaka 70 tangu kuzaliwa kwa Bwana Yesu walitawanyika. Wametawanyika miaka 1800. Mwaka 1948 ndo wakaanza kujikusanya wakarudi kwenye nchi yao walipo sasa hivi. Ndio maana sasa hivi wana vita, kwa sababu walipokuwa hawapo kulikuwa na mataifa yanaishi pale wanaozani ni kwao, lakini pale ni kwa Waisraeli. Sasa huu ni unabii ambao unasema hivi, nitawaamsha roho zao. Kwa Waisraeli walikuwa wako Urusi, wako Marekani, wako Ulaya yote, wako hadi Ethiopia hapa, lakini ghafla roho zao zinaamshwa, wanapata msukumo kwamba kwetu si Yerusalemu kule, kwetu si kule Israeli, sasa tunarudi. Walipoamshwa roho zao wakarudi katika taifa lao. Leo wana vita vya kila namna. Kuna watu wanapanga mipango miaka sasa hivi na karibia 60, tunalifuta taifa la Israeli kwenye uso wa dunia, na halijawahi kufutika. Kwa sababu gani? Aliyesema ni Mungu, kwamba hawa watu walikuwa wameuzwa, nitaamsha roho zao. Sasa Yoeli ni unabii ambao unatimia hata majira haya. Mungu anasema hivi, nitaamsha roho zao. Piga hesabu, watu walikuwa tu wanaishi mataifa mengine, hawana habari na nchi yao. Halafu ghafla tu Mungu anaamsha roho zao kama neno linavyosema. Ghafla wanajikuta kila mmoja, bana, ila kwetu sio hapa, hebu turudi bana, hebu turudi, haya turudi, turudi. Wakarudi kwenye nchi yao, na leo wako pale, na Mungu amewapa maarifa makubwa sana. Adui zao wanapanga mipango mingi, alafu wao wameshaijua mipango yao mapema tu. Isaya 19 na ule mstari wa pili. Isaya 19 mstari wa pili, Biblia inasema, nami Nitawaamsha Wamisri juu ya Wamisri, nao watapigana kila mtu na ndugu yake, na kila mtu na jirani yake, mji huu na mji huu, na ufalume huu na ufalume huu. Mungu anasema hawa ni watu ambao walikuwa na vita na Israeli. Mungu alichofanya akaamsha roho za wale maadui, wakaanza kupigana wao kwa wao. Wameanza kuanzia ngazi ya chini kabisa, mtu na mtu, wakaja mtu na jirani yake, wakaja kijiji kwa kijiji, kama ni mtaa kwa mtaa. Imefika hatua ufalume kwa ufalume, mji kwa mji, wakapigana, lakini kwa faida ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana unafuatiliwa na wachawi, si waganga wakuu wa giza wa kila namna. Maombi yako ya leo yanaweza kusababisha Mungu akawaamsha wao wapigane, halafu wewe ukakaa salama kwa jina la Yesu. Inawezekana wapo waliokuwa wanakaa vikao vya kila namna vya kimwili, wanakupiga vita vya maneno, wanakuponda mawe kwa maneno yao ya kila namna, halafu wanarusha kila mishale kwa ajili yako. Mungu anaweza akawaamsha tu wao wakajikuta wamekuwa maadui wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana.